Umefika wakati wa kutazama kipindi cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Hujambo mtazamaji mpendwa, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Ni furaha kubwa kukutana nawe mara nyingine tena ili tuweze kukujuza yale mengi yafanywayo na Shirika la Nyumba la Taifa hapa nchini. Nchi yetu ya Tanzania ina takribani ya mikoa zaidi ya 25. Katika mikoa hiyo, Shirika la Nyumba la Taifa lina ofisi katika mikoa 23. Katika mikoa hiyo 23, kwa jiji la Dar es Salaam, kwa mikoa ya kishirika iko mitano. Naizungumzia Temeke, Dar es Salaam Metropolitan, Kinondoni, Ilala pamoja na Upanga. Leo nimewakaribisha baadhi ya mameneja kutoka mikoa hiyo ili tuweze kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na shughuli wazifanyazo katika mikoa husika, lakini kubwa hasa ni malimbikizo ya madeni.
Yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Mgeni wangu kwa siku hii ya leo kuanza kipindi hiki anaitwa Mektilda Mihayo, ni meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Temeke, lakini sanjari naye ndani ya kipindi hiki atakuwa pia meneja wa mkoa wa Kinondoni na Upanga. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, karibu tuwe sote. Karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo.
Asante sana.
Ni furaha iliyoje kukutana nawe kwa mara nyingine tena kupitia kipindi hiki Maisha ni Nyumba.
Asante sana.
Karibu. Kwa kuanza, tuanze kumwambia mtazamaji anayetuangalia wakati huu, tunapozungumzia Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Temeke, NHC Temeke, inahudumia wapangaji walioko katika maeneo yapi?
Asante. Shirika la Nyumba mkoa wa Temeke inahudumia wapangaji walioko kwenye wilaya mbili, wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Temeke za mkoa wa Dar es Salaam, ambapo tuna nyumba mpaka Mwongozo, tuna nyumba Tandika, tuna nyumba kukatia yote Nyerere Road, kote kule ni mkoa wa Temeke.
Na ukitazama ofisi zilipo ziko karibu na uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini pia mnakwenda kuhudumia hadi kule Kigamboni. Kuna changamoto zozote ambazo mnakabiliana nazo katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kila siku kama mkoa?
Changamoto zinakuwa ni kuwa wateja wetu walioko wilaya ya Kigamboni hasa hasa Mwongozo kunakuwa ni mbali, ambapo inabidi mara nyingi tunawafata kwa sababu hata kuja kuomba huduma kwetu wanatuambia ni mbali. Kwa hiyo mara nyingi sisi tumejitahidi kuwa tunakwenda kule kwa ajili ya kuwahudumia.
Mihayo, ukiitazama Temeke katika mikoa ya Dar es Salaam ndio mkoa ambao una maghala walau mengi kwa wafanyabiashara kuhifadhia bidhaa zao, lakini kwa kuzitazama yanaonekana bado maghala hayo uhitaji uko mwingi. Mkoa mmejipanga vipi kuhakikisha mnaongeza huduma hii ili kuweza kuwasaidia wafanyabiashara wengi zaidi kunufaika na maghala yatolewayo na Shirika la Nyumba la Taifa?
Ni kweli kabisa mkoa wetu wa Temeke ndio wenye magara hasa kwa mikoa ya Dar es Salaam, na ndio unategemewa na wafanyabiashara wengi kwa ajili ya kuhifadhi bidhaa zao. Lakini pia tuna viwanja ambavyo ni vitupu ambavyo kwa sasa hivi vinatumika tu kama yadi, watu wanapaki magari. Viwanja hivyo viko kwenye plan ya kujenga magara, angalau tujenge magara ya ghorofa ambayo angalau yanaweza yakakidhi, kwa sababu magara sasa hivi yaliyopo ni sakafu ya chini tu, sio ya ghorofa. Tukiweka ya ghorofa tutaongeza ukubwa na pia watu watakuwa ni wengi zaidi tutakaoweza kuwahudumia.
Kuwepo kwa maghala kwa sakafu ya chini kumepelekea ninyi sasa kuona ipo haja ya kuweka maghala kwa kutumia ghorofa. Unadhani kupitia mpango huu mzuri mlionao mtaweza kukidhi hitaji la wafanyabiashara ama hata watu wengine binafsi wanaohitaji kutumia maghala haya ya Shirika la Nyumba la Taifa?
Kwa kiasi fulani tutaweza kukidhi mahitaji ya wafanyabiashara, kwa sababu maombi ya magara kwa kweli ni mengi, watu wanahitaji, na kwa sababu wana imani na Shirika la Nyumba, kwa hiyo wanapenda zaidi kupanga kwenye magara ya Shirika la Nyumba.
NHC Temeke iko na nyumba nyingi ambazo mnazimiliki. Hebu tutajie idadi ya nyumba mlizonazo, lakini pia aina ya nyumba hizi.
Tuna idadi ya nyumba 850, lakini tuna nyumba za makazi, tuna hayo magara, tuna ofisi chache pia katika mkoa wetu wa Temeke. Kwa mkoa wa Temeke hali ni tofauti sana. Wapangaji walioko mkoa wa Temeke Wenye asili ya Kiasia ni wachache sana, ni wachache sana, nafikiri hawafiki hata 5% ya wapangaji wetu. Kwa hiyo wapangaji wengi walioko mkoa wa Temeke, labda nikitumia neno, ni Waswahili.
Aha. Haya, tumewaangalia wapangaji. Shirika la Nyumba la Taifa kwa sasa liko katika kampeni kubwa ya kuhakikisha wapangaji wake wanalipa madeni, hasa wale wadaiwa sugu. Lakini hebu nisaidie, na pia kwa faida ya mtazamaji wetu anayetuangalia, tunaposema wadaiwa sugu wa Shirika la Nyumba la Taifa tunawazungumzia ama tunamaanisha watu wa aina gani?
Wadaiwa sugu wale wa Shirika la Nyumba la Taifa ni wale ambao hawalipi kodi kulingana na mkataba wa upangaji. Mkataba wa upangaji unasema kodi yetu ya shirika la nyumba inalipwa siku 7 za kwanza za mwezi, lakini akishamaliza mwezi mmoja tayari huyu ameshakuwa ni mdaiwa, ambapo kumetokea changamoto, watu wengi wanaona unanipa notice nadaiwa kodi ya mwezi mmoja tu, ambacho tayari ameshakiuka masharti ya mkataba wa upangaji ambao ameingia na shirika. Ninatakiwa kodi ilipwe ndani ya siku 7 za mwezi husika ambayo yeye anakaa ndani ya nyumba.
Kwa nini hawa wapangaji wanakuwa na maswali ya kwamba baada tu ya mwezi mmoja unanipa notisi? Ndio kusema katika mkataba alioingia na Shirika la Nyumba la Taifa haujamuonyesha ikiwa hujalipa ndani ya siku 7 basi utaletewa notisi kama mkataba unavyosema.
Mkataba umemwonyesha, lakini wapangaji nafikiri ni mazoea ambayo kwa sasa hivi tunaendelea kuwaelimisha, na wengi wameshaelimika, wameshaelewa na wamevisoma vizuri vipengele vya mkataba na wameelewa sasa kumbe kodi hii inapaswa niilipe kabla mwezi haujaisha.
Ni mbinu zipi ambazo ulizitumia wewe kuhakikisha wapangaji wako wanaelewa vyema, ikiwa ni awali ulitueleza kwamba ilikuwa ngumu kwao? Tusaidie hili ili hata mikoa mingine hii 23 tunayozungumzia NHC nchi nzima, basi waweze kutumia mbinu hiyo.
Wapangaji tunakaa nao vikao kwa kuwaelimisha, lakini hata anapokuja ofisini unajitahidi kumshusha hasira yake na kumwelimisha na kumwonyesha vile vipengele vya mkataba. Lakini hata tunapouisha mikataba yao ya upangaji tunawaambia wakaisome vizuri ili waielewe. Pia kuna haki zao zingine ambazo wanakuwa hawazielewi, wanakuwa wanaendelea tu kufanya tofauti, lakini pia hata kwenye mikataba haki zao za kiupangaji zimeainishwa kule. Kwa hiyo ni vizuri kila mpangaji aweze kusoma vizuri mikataba. Kwa hiyo hata tunapohuisha mikataba tunajitahidi kumwambia soma vipengele vya mikataba, lakini tunakaa nao vikao, wanapokuja ofisini tunajitahidi kuwaelimisha.
Hebu tueleze, mkoa wa Temeke kwa upande wa malimbikizo ya madeni mpaka sasa mnadai kiasi gani kutoka kwa wateja wenu?
Mpaka sasa kwa wateja ambao wako kwenye nyumba tunadai kama milioni 300, lakini kwa wateja ambao wamehama tunadai bilioni 1.2.
Tuambie mkakati ulionao kama meneja wa NHC Temeke kuhakikisha pesa hii inapatikana ili shirika basi liweze kuendelea mbele katika kujenga nyumba nyingine nyingi kwa watu ambao wanahitaji.
Kwa mikakati ambayo tumefanya kwa wateja ambao wako kwenye nyumba, tumeshawaandikia barua na wengine tumeshaingia nao mikataba, wameomba kulipa kwa awamu angalau mpaka mwezi wa 12, wengi wameahidi watakuwa wamemaliza. Kwa wateja ambao wamehama vivyo hivyo tumewaandikia barua. Kuna wengine ambao tumeshawapa mpaka control number kwa kipindi ambacho ameomba kwamba nitamaliza ndani ya miezi 3. Kwa hiyo tunamtengenezea control number ya miezi 3. Kwa hiyo anakuwa anaendelea kupunguza kadiri anavyopata kuliko kwamba anapokuja ndio unamtengenezea tena control number. Kokote aliko anaweza kulipa kulingana. Kwa hiyo kuna ambao tayari tumeshaingia nao makubaliano. Kwa hiyo tuna imani kwamba ndani ya muda mfupi tutakusanya hizo kodi.
Ikiwa makubaliano mlioingia nayo hajayatekeleza, nini kinafuata?
Kama hawatatekeleza makubaliano tuliyoingia nao, tutawatangaza kwenye magazeti, lakini mwisho kama tutashindwa kabisa kukubaliana makubaliano ya sisi kwa sisi, tutawapeleka mahakamani.
Na si lengo la Shirika la Nyumba la Taifa kumpeleka mpangaji mahakamani. Lipa kodi yako kwa wakati ili kuepuka usumbufu.